Kuna moja mmeiona kali, nilikuwa ninaiweka hapa mwisho kisha niwape. Malizie hiyo. Jana katika pekuzi pekuzi hivi nikaona clip ambayo kitambo niliwahi kuiona. Jamaa yuko Indonesia, mwanafunzi wa Bahafidh kwa Indonesia. Fikiri atoa kalima. Alafu jamaa waijulia wana wakizungumza kama ataka kukimbia hayuko yuko, yani mpaka wewe unasikiliza wasikiliza makini hivi ndio wadanganywa vile. Jamaa wakaambiwa wataka ijaza bwana, wataka ijaza. Akasema mimi nitawapa ijaza ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao mmefundishwa mimi na mwalimu wangu Umar Bahafidh, na mwalimu wangu ameichukua moja kwa moja min fi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mubasharatan. Mwelewa jamaa, mubasharatan. Hivi kuna sahaba yuaishi hivi sasa? Jamani, watu wa tarika, jamaa tartibuni bwana. Do impita 1400 na muna sahaba nyinyi sahihi? Ha, sikiliza, mimi nilikuwa natarajia aseme anaota. Wallahi nilikuwa natarajia aseme hivi kidogo ingekuwa ahwan. Asema siku moja kama leo, ilikuwa Jumatatu kuamkia Jumanne hivi. Asema walikuwa msikiti, nasahau jina, ningewatajia hapa uko Tarim. Waswali usiku. Asema Bahafidh, asema mara akatokea Ali al-Habshi sahib al-Maulid. Mwanzo nyinyi mngeipinga Maulidi yobeba madhambi bure tu ile bwana. Ali al-Habshi akaingia. Alipoingia akaingia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamuangalia wanavyomsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ujamaa eleze kisa, usiniambie kuwa umetunga hiyo video, kila mtu ashaiona takriban. Na kama hujaiona nenda utaiona. Kisa ingine sema watu tungia hawa. Hajatunga, msema wenyewe kwenye YouTube iko kila dakika tatu hivi zungumza. Sema Ali al-Habshi akamuintroduce Umar Bahafidh kwa Mtume sallam. Akamwambia ya Rasulullah, hadha min ashabina, shufu. Hadha min ashabina, shuf hadha min ashabina. Huyu katika jamaa zetu. Mtume sallam akamwambia nitakufundisha swala. Asema hadha swala mubasharatan min an-nabi sallam. Moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallam. Swala yasema hivi, naiandika niwasome. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad nurika sari. Itikie nurika sari, waitikia. Wa madadika aljari, madadika aljari wajma'ni bihi fi kulli atwari, kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Jamaa kisha walia wali wajinga ndio wali wao, wajinga ndio wali. Wewe utashikilia swala hii uache ya Mtume sana alikufundisha kwa maneno sahifu, maneno hayaeleweki kabisa. Wewe wacha swala ya Mtume sallam, waiacha alikufundisha Mtume sallam. Hii swala mpya jamani imetokea hii ya millennium hii mpya hii, jamaa wameitunga hii, kisha wasema wameipata moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallam. Tartibuni ba ila hilo hamwezi kutufanyia wajinga kiasi hiki. Basi nawaambia wale wenye akili katika ndugu zetu, ikiwa hili halijawatosha kuwaona hawa watu ni waongo, hawa ni dajjala, hawa dajajila, basi sijui lipi, sijui mpaka kupiga makofi ndo uelewe. Hawa jamani dajajila, waongo, kadhabin. Chungeni jamani. Mtu kufikia wakati asema apokea moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallam, basi na nyinyi mlopokea kwake ni tabi'in, na sisi tuliona nyinyi pia atba'u tabi'in. Hii si kali jamaa, salala kweli. Maneno ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, idha tasawwafa ar-rajulu fi as-sabah jaa adh-dhuhr wa huwa ahmaq. Mtu akiwa msufi asubuhi ikifika dhuhuri lishakuwa jinga la mwisho kabisa. Usikubali kufanywa mjinga namna hiyo.
Kwa hiyo shikamana na zile adhkar zilizothubutu kwa Mtume sallam. Basi mtu mwingine akwambia mimi ninaota, mimi nina hilo, baki nao mwenyewe, fikisik. Itie kwenye mfuko wako, baki nao mwenyewe. Na kama ingelikuwa hii na khairi ingethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa msitutungie tungie bwana. Na wakifunguliwa milango yao, mjaona ndio yale ya ganjula arshi, sijui vitu gani nini, wasema salatu naria, sijui vitu gani. Watunga tu wao, watunga. Na kila watu wa tariqa wana yao. Kila watu wa tariqa wana yao. Hawana moja, taraiqa qidada, turuqu dhalal ziko nyingi sana. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo hii ni katika kamusi ya uzushi mpya, yani katika zile zinazoongezwa katika kamusi ya uzushi, hii moja yao. Jamaa wameiongeza hii. Semeni hamkuisema, mmeisema bwana wenyewe tena mkubali, na msishangae wakatokea watu wakaitetea hii. Kuwa kweli alimuona Mtume sallam kweli, akapokea moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallam kweli, basi si swahaba mkubali pia kweli. Na yule mwanafunzi wake alipokea kwake ataitwa nani? Na tuna tabiina wengi itakuwa hapa Mombasa, wale wanaompokea akija hapa. Tabi'in wote watuwaite, sio? Na sisi tunawaona hawa wanaompokea hapa pia tutaitwa nani? Atba'u tabi'in. Na watakao kuja baada yetu atba'u tabi'in. Jamani, tartibuni yani. Kidogo angalieni. Watu wa majengo wasema kidogo tupe nafasi kidogo, tupe nafasi kidogo. Mambo kama haya msiatie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.